Kwa jina naitwa Aisha Abasi Lubamba aka mtoto wa marehemu, sina baba wala mama na yatima mkubwa huwa adeki. Naongea hapa viongozi, naona kama natamani kulia. Mimi ni mjasiriamali wa kutambaa kweli kweli, biashara gani sijaifanya mimi. Lakini leo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu nimeweza kukaa kwenye semina hii ndani ya siku 3. Ndani yake nimepata matunda yafuatayo. Kwanza, nimejitambua kwamba nilikuwa naona kama biashara yangu haitoki, labda jirani ndo ananiloga kukandamiza biashara yangu. Kumbe nilikuwa mchawi mimi mwenyewe sitambui kwa hilo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nimejua kutambua thamani ya ile hela yangu ndogo. Nisiwe nakula tu kuiga wenzangu wanapika maini na mimi nawafuata. Kumbe naua msingi wangu. Kwa kweli nawashukuru wote wote, akiwemo baba yetu mlezi Sheikh Abdul Wakati. Sina hata cha kusema jamani, naona tu dua yangu Mungu aikubali, haswa ya machozi ninayotoa, maana mimi ni dereva wa kujisaidia. Nilimwambia Sheikh Abdul Wakati kwa dua zake anaosema, natamani kina mama wote muwe na usafiri. Nimeenda kujifunza VETA lakini sina usafiri wa kufanya, lakini kwa neema hii Sheikh Abdul Wakati naona nitakuwa na gari na mimi, maana naendesha gia nazitia, lakini gari liko wapi? Tumswalie Mtume. Sasa leo mmeniletea Kishki umo umo baba yangu, naona gari hilo naliona. Takbir! Asante.
Huyu ni mmoja wa wanawake wajane 120 walionufaika kupitia semina ya siku 3 ya wanawake wajane na wasiojiweza iliyoandaliwa na Masjid Taqwa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Sheikh Abdul Wakati. Semina hiyo imelenga kuwawezesha wakina mama hao kuwajengea uwezo wa elimu ya biashara na kuwapa mitaji ili waweze kujitegemea katika maisha yao. Mgeni rasmi katika ufungaji wa semina hiyo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki.
Wachina wana msemo au methali husema hivi kwa Kiarabu, la tu'tini samaka walakin allimni kaifa astaduha, usinipe samaki lakini nifundishe namna ya kumvua. Tofauti kidogo na msemo wa Kiswahili eh? Waswahili tunasemaga hivi, usimpe samaki, mpe nyavu au ndoano, si ndio? Wachina wanasema ukimpa nyavu na ndoano hujamsaidia bado. Kuvua samaki kunahitaji elimu. Ndicho alichoamua kufanya Sheikh Wakati na taasisi ya Albaraka Foundation. Allah walipe kila la kheri. Kina mama wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Uislamu sio dini ya kuombaomba. Uislamu ni dini ya kujituma. Na mkiwezeshwa, kuna msemo wa Kiswahili unasema ukishikwa, ukibebwa ufanyeje? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la an ya'khudha ahadukum hablahu bihuzmatin fayahtatiba bihuzmati alhatabi ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu an yas'ala an-nasa a'tawhu au mana'uhu. Mmoja wenu kutoka kwake mguu mosi mguu pili hadi porini, akawa amebeba kamba zake mikononi kwenda kuchuma na kukata kuni, kisha mzigo wa kuni akajibebesha juu ya mgongo wake, ili kupitia kazi hii ya mikono yake Allah amsaidie kunyanyua uso wake usiwe ni uso wa kudhalilika mbele ya watu. Hilo ni kheri kwake kuliko kuomba watu wakawa ni wenye kumpa au wenye kumnyima. Nini maana yake? Maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tujitegemee. Na leo mmewezeshwa kwanza kiilmu, mmepewa maarifa. Nimesikiliza watu watatu wakisema. Mtu mmoja akasema katika hao watatu, simkumbuki nani, Kwamba sisi bana ilikuwa ni watu wa kula kula misosi ladhi, lakini sasa hivi tumefundishwa hapana, mwenye shida hawezi akala leo kwa kushiba sana, kesho ajui kesho yake inakuwaje. Tumefundishwa namna kubana budget, tumefundishwa namna kutunza rasilimali zetu, tumefundishwa namna hata ya kupika, kuepuka israfu. Mimi naamini kile ambacho Allah atawaandikia mkakipata kupitia taasisi ya Al-Baraka Foundation kitawasaidia na Allah atakitia baraka.
Kwa upande wake, mratibu wa semina hiyo Sheikh Abdul Wakati amesema wazo hilo limekuja baada ya Masjid Taqwa Ilala kuona wakina mama wengi hasa wajane wakiomba msaada, hivyo wameamua kuleta semina hiyo ili kuwawezesha wakina mama hao.
Ni vigumu kumsaidia mtu kila siku. Ukitaka kumsaidia mtu, muwezeshe mtu azalishe, atafute mwenyewe. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, wana macho, wana mikono, wana miguu, wanaweza kutafuta. Kilichokuwa kinapungua kwao ni kuwezeshwa. Tukasema tubuni fikra hii, tuwaombe watu wa kheri ili katika pesa zao, katika mali zao wawape zakatul mali, wapate kuzalisha. Ili wazalishe, tuwajengee uwezo kwanza, tuwafundishe, na alhamdulillah wamefundishwa masomo mbalimbali. Tunashukuru sana Al-Baraka Foundation ambayo imedhamini jambo hili. Kina mama wamekaa hapa, tuko pamoja kwa muda siku tatu kuanzia Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu. Alhamdulillah, wanakunywa chai asubuhi na chapati na yai, mchana wanakula pilau ya nguvu, wanapata na nauli, na leo wanafunguliwa akaunti yote. Tumetengeneza vikundi vya kina mama. Jumla kina mama walioko hapa tuliowasajili hasa ni kina mama 100, lakini wengine walisikia wakaja wameongezeka. Takriban kuna mama 120 na walioongezeka alhamdulillah wanafanywa fikra na Al-Baraka Foundation. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki. Kwa hiyo tuna vikundi 20 vya washiriki 100, na katika kila kikundi tuna watu watano watano. Kwa hiyo watawezeshwa watu watano watano, watakuwa na biashara ya pamoja, ili wakipata hiyo zaka wafanye kazi, wajitume, wazalishe, wapate kuzisaidia familia zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah, anakwenda mbio kwa ajili ya mjane na maskini ni kama aliyejitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumefanya hivyo ili kuwasaidia kina mama.
Nao washiriki wa semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Tunamshukuru sana Sheikh wetu Abdul Hakati kwa kututizama wamama kwa jicho la tatu, kwa sababu biashara tunazo nyingi lakini misingi hatuna. Kwa kupitia hili sasa, na imani sio magari tu, hata matrekta tutakuwa nayo, kwa sababu tutaingia mpaka tuende Kenya.
Nimejitambua kumbe kila kitu kinaenda na bajeti. Yaani kwenye somo la bajeti mimi nilikuwa najua bajeti ukipiga mahesabu ukinunua unavyovitaka, labda umeachiwa hela ununue mboga, kumbe kuna swala zima la kujiwekea akiba. Yaani nimepata kunufaika na neno zima la bajeti.
Kuhitimishwa kwa semina hii ya siku tatu si tu mwanzo wa mafunzo, bali ni mwanzo mpya kwa mamia ya wanawake wajane waliojitokeza kupitia ushirikiano huu wa Masjid Taqwa na taasisi Al-Baraka. Imedhihirika kuwa msaada wa kisaikolojia na kiuchumi ndio nguzo muhimu katika kumuinua mjane na kumfanya ajitegemee. Mafunzo haya yanatarajia kuacha alama ya kudumu katika maisha ya washiriki hawa, huku kilio kikubwa kikiwa ni kwa taasisi nyingine kuiga mfano huu ili kuwafikia wajane wengi zaidi wenye uhitaji. Khalid Omar, Kishki TV.